Mtazamaji na kusabai popote ulipo, natumai mzima, mie ni salama na mzima. Karibu kwenye taarifa zetu, makala ni ya Undugu Matukio, runinga ikiwa ni ya Undugu nambari 1 kote ulimwenguni. Tupokee taarifa kwa muktasari.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah alazimika kusitisha hotuba yake baada ya wakazi Ol Kalou kumkemea mbele ya Rais Ruto.
Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing.
Kesi ya mauaji ya marehemu Tob Cohen yarejelewa huku mashahidi wakianza kusikizwa mahakamani.
We cannot separate this trial from the initial criminal case 60 of 2019 and from the inquest. All these facts must flow together.
Viongozi wa chama cha NLP wawasuta viongozi wa upinzani kwa kujaribu kulemaza zoezi la kubuni IEBC mpya.
Given that just last year, they aggressively fought to ensure their own allies were included in the IEBC selection panel. For 8 months, the National Liberal Party was in court fighting for a fair and independent selection process. Yet these same leaders were silent.
Na mashindano ya shule za msingi eneo la Mashariki mwa Kenya yaendelea kaunti ya Makueni.
We have tried to see, because now that we don't have a committee in place this year, and also the constitution has not been developed, and we have been requesting that we consider the JS teachers in these activities.
Naam, leo hii ninaye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara, nasalia kuwa Sebastian Maria. Karibu mtazamaji, ya siri tuyaweke wazi. Longa nami nambari 0782 705 705. Kumbuka kwamba tunakupakulia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook na pale TikTok. Karibu tuandamane hadi tamati. Naanza na taarifa ambapo viongozi kadhaa wa eneo la Mlima Kenya wamezomewa vikali na wakazi wa maeneo hayo wakati wa ziara ya Rais William Ruto inayoendelea kwa siku ya tatu mtawalia. Kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah akilazimika kukatiza hotuba yake katika eneo la Ol Kalou Nyandarua. Rais William Ruto aidha ameendelea kufungua miradi ya maendeleo ikiwemo mahospitali, kuunganisha stima, ujenzi wa barabara na pia nyumba za bei nafuu.
Kwa siku ya tatu mtawalia, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake eneo la Mlima Kenya, leo hii akizuru kaunti ya Nyandarua na Murang'a ambapo alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mara ya kwanza wenyeji wa Mlima Kenya wakionekana kutofautiana na baadhi ya viongozi wa eneo hilo, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akizomewa na kulazimika kukatiza hotuba yake.
Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Leo munene niĩ nĩ niĩ.
Rais Ruto akisema kuwa wananchi wa Mlima Kenya walichangia pakubwa katika ushindi wake mwaka 2022 na ndio bado wataamua mwaka 2027 kulingana na rekodi yake ya utendakazi.
Si kura zenu ndio ilinifanya nikakuwa rais, na si mlinipatia kazi ya kusomesha watoto, ya kupanga stima, ya kupanga soko, ya kupanga mambo ya barabara, ya kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana. Si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5? Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu, na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5.
Kwa upande wake, naibu rais Profesa Kithure Kindiki akiwakashifu wanaopinga serikali walimo ndani, akisema kuwa kama naibu wa rais ataendelea kuwa mtiifu na kutekeleza wajibu wake kuambatana na sheria.
Wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Mzee Moi alikuwa loyal kwa Mzee Kenyatta, Mungu akambariki. Si ni kweli? Mzee Kibaki akasema yes kwa Mzee Moi, Mungu akambariki. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Nataka mnikubalie hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir.
Aidha, Rais Ruto ameendelea kuzindua miradi ya maendeleo maeneo ya Mlima Kenya ikiwemo hospitali mojawapo ya JM Kariuki, barabara, stima pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu na soko za kisasa.
Tumetoa pesa milioni 958 hapa Nyandarua na huyu Bwana Mbugua. Sasa wewe Bwana Mbugua, hii barabara ambayo tulianzisha hapa ya Captain Wanjohi Donyonjeru, contractor arudi pale akamilishe hiyo barabara, kwa sababu ni ahadi yangu kwa wananchi wa hapa Nyandarua. Hospitali ya JM ambayo ilikuwa imekadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.5. Mwambia gavana huyu Bwana Badilisha, sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali, sasa uende ufanye kazi ingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao.
Ziara hiyo inatarajiwa kukamilika hapo kesho. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tukiachana na hayo ni kwamba kesi ya mauaji ya marehemu Tob Cohen imeanza rasmi huku shahidi wa kwanza akitoa ushahidi wake nje ya hadhara na hasa katika makao ya marehemu Cohen eneo la Kitisuru. Akiwasilisha ombi lake mbele ya mahakama kabla ya shahidi kuanza kuwasilisha ushahidi wake, mkewe marehemu Cohen Wairimu kupitia kwa mawakili wake aliiambia mahakama kwamba atapinga jinsi kesi hiyo ilivyoanzishwa upya baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kumwondolea mashtaka hayo. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho.
We cannot separate this trial from the initial criminal case 60 of 2019 and from the inquest. All these facts must flow together. We shall be able to demonstrate that this is not a fresh suit. This is not a fresh trial. In that respect, at the appropriate time, we shall bring in proceedings to challenge the manner of which this trial has been reopened after the prosecution terminated the initial trial.
Na mtazamaji, zoezi la kuwapiga msasa makamishna wa IEBC limeendelea ambapo Eliud Wanjau Ngige kutoka kaunti ya Kirinyaga alikuwa wa kwanza kuhojiwa leo hii. Kamati ya uteuzi imeongezwa siku 14 zaidi ili kukamilisha kuwahoji watu 111 na kuwateua watakaojaza nafasi 6 za makamishna wa IEBC. Wengine waliohojiwa leo hii ni pamoja na Erastus Edung Lokale Ethekon, Esther Nanjala Wekesa, Ezekiel Kibet Tanui na Fahima Arafat Abdallah.
I do recognize this need for specialization. But at the same time, I think there's importance in integration, where now we can bring different, because the whole essence of the law as has been set in terms of defining those various skills, finance, ICT, and what have you, is to try to integrate many knowledges and skills and backgrounds. But in my situation, I must admit, it's very unique, because then I have all this project management, law, conflict resolution, all put in one person.
I would actually attribute that to personality. Basically, I would look at it as a personality issue because, you see, one of the things that we may need to Look at as a commission is to depersonify the commission. For example, we've been having a situation whereby the commission is called, is like it was synonymous with the name Chebukati, for example. So we need to depersonify that by having a situation whereby the commissioners are working together as a collective and are making consultations together before arriving at decisions that affect the operations of the commission and effectively affecting the entire country. So I would attribute it more to personality than the commission.
Kwingineko ni kwamba gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema kuwa Rais William Ruto ni kiongozi wa taifa la Kenya ila sio jogoo wa Mlima Kenya na kwamba eneo hilo lina wenyewe. Hii ni kufuatia mapokezi ambayo Rais Ruto amepokea katika ziara yake eneo la Mlima Kenya, ambapo siku ya Jumanne gavana huyo alionekana kumkaribisha katika kaunti ya Nyeri, kitendo ambacho wanasema alikifanya kwa kuwa ilimlazimu kama gavana. Haya yamejiri wakati wa mkutano wa magavana na washikadau wengine jijini Nairobi.
Nafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu.
Hofu ilizuka katika eneo la Kilifi Corner mjini Mombasa baada ya sehemu ya jengo la ghorofa 9 kuporomoka, wakazi walioshuhudia tukio hilo wakielezea jinsi ghorofa hiyo ilivyoporomoka.
Nilisikia kama earthquake, mshtuko kwenye ardhi. Hata niliposikia hivyo nilifikiria mambo ya Miami, nchi ya Myanmar na Thailand venye ilikuwa juzi na Bangkok. Ai, nikiangalia hivi mbele yangu nikaona kuna vumbi imejaa, mchanga kila mahali. Nikaona ghorofa ikitingishika kama inaenda chini. Kila mtu alikimbia mbio na kujaribu kuokoa maisha yake. Ilikuwa ni hali si ya kuelezea.
Hii time hii kitu kikihappen kwa tumekaa tu kama like around saa 1:40 hapo. So tuliza kama tu kama ka crash hivi kidogo kidogo, tukasikia kama sparks za moto venye ile crane ilianguka pale kwa ilianguka hizo waya za stima.
Kwa ushirikiano wa maafisa wa polisi na wale wa kaunti ya Mombasa, wakazi wanaoishi karibu na jengo hilo au kufanyia biashara zao karibu nalo walihamishwa ili kuepuka maafa zaidi, maporomoko hayo yakisababisha kupotea kwa stima eneo hilo.
Tumeweza kuondoa watu na hakuna mtu karibu hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na maafisa wa kaunti ambao wamejitolea, waona mpaka sasa ni masaa 8 za usiku na bado wako hapa kwa sababu ya kujali maisha ya wananchi.
Shida iliyotokea ambayo imefanya sasa watu wamekaa nje ni hiyo nyumba ambayo ilikuwa inajengwa ili collapse, na ilipotingizika ilikuwa kama ambao ni earthquake, watu wote wakakimbia kwa nyumba, maana ilitingizika kabisa mpaka ile bamba unaona kwa hiyo nyumba imezingira hiyo nyumba zote nazo zikaanguka chini. Na transformer hapo mbele ya hiyo nyumba kuna transformer. So hiyo transformer pia ililipuka moto. Ilichipuka moto ikazima line hii ya moto yote. Hiyo nyumba yote moto ikaa kuna na hiyo lighthouse na hii jirani zote.
Hali hii ilionekana kutatiza shughuli za eneo hilo kwani ilisababisha biashara, chuo pamoja na zahanati iliyo eneo hilo kufungwa.
Kazi za watu mwazifunga kwa kitu kidogo tu kama hichi, kuwekwa mabimu na kila kitu, maneno kwisha. Nyumba ngapi zilianguka namna na zikatengenezwa na zikawa sawa? Mwayafanya mambo kweli kweli, sijui mna hasidi gani na hii barabara.
Idara ya kusimamia majanga pamoja na maafisa usalama walifika na kukagua hali hii, wakazi wakibaini kuwa mwenyewe ghorofa hiyo alizimia alipoona jinsi mali yake imeharibika, vilevile wakilalamikia utepetevu wa wahandisi pamoja na maafisa ukaguzi wa majengo kutoka kwa serikali ya kaunti ambao waliwataja kuwa fisadi.
Injinia wa ile jumba, kwa sababu kuna injinia wa hiyo nyumba ale amechora plan, alafu kuna injinia wa serikali. Lazima watu wawili washirikiane, lakini mainjinia wa siku hizi kazi yao kula hongo. Chuma, nyumba ya ghorofa 10 wanaweka chuma iliyo si ya ghorofa 10.
Mwenye nyumba alikuja baadaye na wakati alipofika nilimwona akiwa alipokuja akatazama alizimia, hata ikabidi watu wamshika wamuingize ndani ya gari wamkimbize hospitali.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa ajili ya mkanganyiko huo, ambapo taarifa inatoka hewani inahusu hofu ilitanda katika eneo la Kilifi Kona mjini Mombasa baada ya sehemu ya jengo la orofa 9 Kuporomoka usiku wa kuamkia leo. Maafisa polisi kwa ushirikiano na wale wa kaunti ya Mombasa waliwahamisha wakazi wanaoishi na kufanyia biashara karibu na jengo hilo ili kuepuka maafa zaidi. Idara ya kusimamia majanga pamoja na maafisa wa usalama wamefika na kukagua hali hiyo. Na mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi angaa niweze kumeza mate. Nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati. Chama cha National Liberation Party ndiyo chama cha hivi punde kuwasuta viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua na Eugene Wamalwa kwa kudai kuwa zoezi la uteuzi wa makamishna wa IEBC limeingiliwa na Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Viongozi wa chama hicho wakiongozwa na Augustus Kyalo Muli wamewakashifu viongozi hao kwa kile wamesema ni kujaribu kulemaza zoezi ambalo limekaribia kukamilika. Mary Kyalo na taarifa zaidi.
Usemi wa viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa PLP Martha Karua kwamba Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga wanahitilafiana na uteuzi wa makamishna wa IEBC umeibua tumbo joto nchini, haswa miongoni mwa viongozi wa kisiasa, huku viongozi na vyama vya kisiasa vikijitokeza na kupinga semi hizi. Viongozi wa chama cha National Liberation Party wakiongozwa na Augustus Kyalo Muli ndio wa hivi punde kujitokeza na kukashifu hatua ya viongozi hao, wakisema kuwa haiwezekani kuwa mwaka jana walijitokeza na kushinikiza tume ya IEBC kuundwa, ila sasa wanapinga zoezi hilo linaloendelea.
Given that just last year, they aggressively fought to ensure their own allies were included in the IEBC selection panel. For 8 months, the National Liberal Party was in court fighting for a fair and independent selection process. Yet these same leaders were silent. The time for political manipulation is over. Kenyans demand better.
Viongozi hao wamesisitiza kuwa watasimama kidete na kuhakikisha kuwa zoezi hilo linaendelea hadi tamati, kinyume na wachache wanaotaka kusambaratishwa kwa manufaa yao wenyewe.
Instead of advocating for justice and transparency, they were focused on securing political advantage. Their sudden change of tune is not about the integrity of the IEBC, but a continuation of their self-serving political games. The credibility of the IEBC cannot be determined through backroom negotiations where political leaders carve out positions for themselves.
Hata hivyo, wameapa kuhakikisha kuwa zoezi hilo linasalia huru na wazi, huku wakibaini kuwa iwapo kutatokea watakaojaribu kuingilia mchakato huo, basi hatua itachukuliwa dhidi yao.
The law is clear. Appointments must be made through a rigorous, lawful, and independent selection process, free from political interference. The National Liberal Party will remain vigilant in ensuring that the electoral process is transparent, independent, and reflective of the sovereign will of Kenyans. Any attempt to hijack or compromise the integrity of the IEBC will be met with firm resistance.
Kauli ya viongozi hawa inajiri siku moja tu baada ya uongozi wa ODM kujitenga na madai hayo ya upinzani na kuwasuta viongozi wa upinzani kwa kuingiza siasa katika kila hatua inayochukuliwa. Mary Kyalo, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ameapa kupigana kwa jino na ukucha ili kuona kwamba zaidi ya wakazi 400 hawafurushwi katika ardhi ya kampuni ya Kenya Pipeline, akishutumu mamlaka kwa kutowashirikisha viongozi wa eneo hilo na kutumia njia za vitisho katika mchakato wa kuondoa wakazi hao. Uhamisho huo ambao ni kati mpango wa kitaifa wa kampuni ya KPC kuondoa Wakenya wanaoishi katikati ya bomba la mafuta inalenga kuimarisha usalama kwa kuondoa makazi yanayoweza kusababisha mlipuko wa mafuta unaposafirishwa. Kwa muda mrefu wakazi wa maeneo ya Changamwe, Chaani, Port Reitz na uwanja wa ndege wamekuwa wakiishi katika ardhi inayozozaniwa bila ufahamu wa hatari inayowakodolea macho. Kampuni ya Kenya Pipeline ikiwataka wakazi hao kuhama katika mpango wake wa kitaifa wa kusafisha njia za bomba la mafuta inayolenga kuimarisha usalama kwa kuepuka mlipuko wa mafuta kando kando mwa bomba hizo. Hata hivyo, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi anapinga vikali hatua hiyo, akilaumu mamlaka kwa kutowashirikisha viongozi wa eneo hilo katika mpango huo.
Of this week wanatuletea maaskari karibu 100 200 ili kuwatisha wananchi wetu, kuwaambia wale wapangaji watoke wa hili eneo. Ni lazima munihusishe katika mambo yenu.
Anasema kampuni hiyo imepuuza mikutano iliyoitishwa na bunge la kitaifa kutatua mzozo huo, huku akidai kuwa baadhi ya viongozi wanatumika kuwanyanyasa wenyeji halisi wa maeneo hayo.
Kuna Kenya Pipeline, shirika la serikali, wamekuwa wako na hamu kubwa sana ya kuondosha watu wetu katika makao yao, na wamekuwa wakifanya hiyo jambo kama kwa kisasi, kama kwa chuki, kwa sababu tumewaita kwa mazungumzo, mpaka bunge wamewaita wakatoa udhuru, hawana nafasi, watakuja hii siku nyingine, hawakuja. Nchi wetu ni maskini, wanafanya kazi EPZ, wanafanya kazi za jua kali, pale wanaita ndio nyumbani. Mtu akifika pale, hata kama hakupata chakula, hakupata pesa siku hiyo, analala ndani ya nyumba yake. Leo wewe unataka waondoshe kwa sababu wewe upate 100 million ama 200 million, hiyo haitakupeleka mahali.
Mbunge huyo aidha amewahakikishia wenyeji kuwa wiki ijayo naibu wa rais atazuru eneo hilo akiambatana na mashirika husika ya serikali ili wakazi wapate haki katika mpango huo.
Zungumza na makamu wa rais hii mchana wa leo, na amenihakikishia anakuja wiki ijayo, tutembee hapo na taasisi zote za serikali tuangalie hiyo sehemu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili haki ijulikane. Na hilo tumesema kwa sababu gani? Tulizungumza na rais akiwa hapa, atupatie makamu wake aje akae na sisi tuangalie hilo swala la hiyo sehemu, kwa sababu tumehangaishwa kutoka 2002 katika hiyo sehemu.
Na baadhi ya wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Bungoma wanataka kuhusishwa kikamilifu katika chama cha ushirika cha Afya Sacco. Wakizungumza na wanahabari baada ya kikao kilichowaleta pamoja, wahudumu hao wameshinikiza kubadilishwa kwa katiba ya chama hicho ili kuangazia matakwa yao vyema.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza kutaka kuhusishwa kikamilifu kwenye chama chao cha ushirika na mikopo ya Afya Sacco, huku wakishinikiza kubadilishwa kwa katiba ya chama hicho ili kuangazia matakwa yao vyema. Wakizungumza baada ya kikao kilichowaleta pamoja wahudumu hao wakiongozwa na kaimu mwenyekiti Patrick Chemosit, wanadai kuwa sacco hiyo inastahili kuwa katika kila kaunti, wakisema wanapitia changamoto nyingi kupata mikopo na usaidizi mwingi wa kifedha.
And the reason why we are asking that question is that you apply a loan today, it takes 6 months for you to be given a loan. There are members who are retiring. You are supposed to be given back your shares. You apply, you go to Nairobi, you take a lot of time for you to be given back your shares. So is our money safe in these SACCOs? So that's why we've been having a meeting, and this is our deliberation that we have made today. Number one, we want the constitution of Afya Sacco be changed. Since the promulgation of the new constitution in 2010, Afya Sacco is still using the old constitution that a healthcare worker who is working in Bungoma, his shares goes in Nairobi, but he doesn't know how his shares are being managed in Nairobi. Anytime the money is swindled, you are nowhere to be seen. The
Ameongeza kuwa zoezi la kuchagua wawakilishi linalotarajiwa kuandaliwa hivi karibuni linastahili kuwekwa wazi, akisema huenda wakasusia zoezi hilo iwapo serikali haitaingilia kati kuangazia jinsi sacco hiyo inavyoendeshwa.
current representative that we have in Bungoma were elected in a very screwed manner, that just three people meet and then they endorse one to be the chairman, another one to be the secretary, another one to be a member. And those are people who are representing us in the ADC. So members are so much unsatisfied with the way the SACCO is being run, and we are not sure whether our money is there. Rumors are telling us that this money, maybe somebody stole the money from Afya Sacco. We want to request the government and SASRA. SASRA is a body that oversees all the SACCO. Please make sure that dividends and shares of these members are safe.
Ni kauli iliyoungwa mkono na wanachama wengine akiwemo Jesse Wafula na William Rapongo waliotaka uwazi kuafikiwa katika usimamizi wa shirika hilo, wakisema linategemewa na wanachama.
That members thought of having a digital transaction, which was supposed to be implemented in 2024. Up to now, it has not been done, and it was a concern. Second issue was the feedback in terms of aspects of the shares. There is no clear platform of how they are communicating aspects of the shares of members getting their dividends.
Those contracts have been happening, and some of us have been members for over 10 years in that SACCO under the same arrangement of employment. Why will it be then, when it comes to loaning, we are discriminated? Or rather, we are not given the equal opportunity in terms of loan repayment as other members.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na taarifa nyingine ni kwamba michezo ya shule za msingi eneo la mashariki mwa Kenya imeanza rasmi katika kaunti ya Makueni, huku walimu wakitakiwa kuhakikisha nidhamu ya hali ya juu na kuwakinga wanafunzi kutokana na utumizi wa mihadarati. Pamoja na hayo, suala la kutokuwa na mwongozo wa michezo ya shule za sekondari msingi lilijitokeza kwenye hafla ya ufunguzi wa michezo hiyo.
No, there were guidelines on how to incorporate these teachers into the activities of the junior school. I know we have tried to see, because now that we don't have a committee in place this year, and also the constitution has not been developed, and we have been requesting that we consider the JS teachers in these activities.
To my brother, Kupet, there was a hitch, and the constitution and the guidelines are not yet ready. So as per now, we are still operating with the old guidelines. We were with the director field coordination last month, and he said it is still works in progress. So what I want to call upon Mr. Ken and the others, if we can be able to bring them in as coaches, where we can be able to incorporate them, but as a structure, it is not yet out.
That we want to ask you and actually request that you avoid drugs and substance abuse in school, because it has actually ruined the generation in this country.
The teachers, this is an event that has been organized by professionals. The only category that is not professionalized here The learners. So for us, we know we have our code of regulations that we are supposed to behave. Kindly, any learner within this compound and the other compounds that will be participating in will remain your student, irrespective of the school where you come from. So as a teacher, do not condone any indiscipline whatsoever from a student.
Na mtazamaji, hapo ndo natamatishia taarifa zetu makala ya Undugu Matukio. Asante kwa wote waliotazama na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nawatakieni usiku mwema, tuonane kesho akiajalia Mwenyezi Mungu. Kwaheri.